Naam, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, imetimu mwendo wa saa 2 kamili majira ni Afrika ya Mashariki. Usiku wako wa Jumatano wanakwendea vipi? Hujambo na karibu ni kupashe tuliokuandalia siku hii yaliyo kwenye taarifa za Undugu Matukio mwendo wa saa 2. Nitakuwa wako Fredrick Wambua, mtafsiri kwenye lugha ya ishara atakuwa ni Priscilla Mwangi. Tuweze kuandamana moja kwa moja hadi tamati yake, nikufahamishe yaliyomo kwenye taarifa hizi, lakini kwa ufupi ni yaliyomo kwenye taarifa hizi. Wabunge wakabiliana bungeni wakati wa kujadili kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024.
So when somebody talks about 3% on wheelbarrow, 3% on mkokoteni, he is debating in accordance with the way the bill is as this morning.
Who advises this government? Who are the real advisors? In terms of economics, in terms of finance management, leave alone politics. Politics we can deal with later. But who advises this government?
Viongozi wakuu wa chama cha ANC waidhinisha pendekezo la kuungana na chama cha UDA.
Stronger party will help us deal with the challenge of ethnicity, will create a bigger, united, more representative formation.
Wakazi wa Mombasa wajitokeza kwa maandamano dhidi ya mswada wa fedha.
I have joined the Gen Z protesters or the protesters against the finance bill. We stand together as human beings. We stand together as Kenyans to reject in totality this finance bill and do not amend. We want the finance bill to be rejected.
Na katika makala ya Undugu na Kilimo tunaangazia ukulima wa ng'ombe wa maziwa.
Uzuri wa Ayrshire, maziwa yake iko mzuri zaidi, content ya fat iko juu, ni mzito. Glass moja unaweza pika chai mzuri sana, yani content yake ni nzuri. Sasa hizi zingine ambazo ni Friesian, hizi Holstein. Sasa Holstein ni Friesian, zinatoa maziwa mingi, lakini fat content iko chini kidogo.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Unashirikiana nasi ukiwa maeneo gani nchini? Zungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Tuarifu unafuatilia taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumatano ukiwa maeneo gani nchini. Na tuanze na taarifa ambayo tumeipea kipaumbele siku hii ya leo. Mjadala wa mswada wa fedha mwaka wa 2024 umezua tumbo joto nchini, huku wabunge wakielezea maoni tofauti kuhusu baadhi ya vipengee vilivyoko kwenye mswada huo, japo wabunge wa serikali wamekiri kuwa baadhi ya vipengee vilihitaji marekebisho. Wabunge wa upinzani wamekosoa mswada huo na kuutaja kuwa wa kuwakandamiza Wakenya na ambao tayari wamebanwa na gharama ya juu ya maisha.
Fuel prices is contained under regulations on the Kenya Roads Board Act. And therefore, introduction of increase of fuel cannot be done on a finance bill. It is just a matter of simple logic that such an experienced legislator should know, Honorable Speaker.
There is the last paragraph, Mr. Speaker, and I want to read it if you allow me. New clause 66. New clause 66, road maintenance levy. The committee notes that the road maintenance levy is charged on all petroleum. I don't want to read all that. It says, the addition of the committee to help raise sufficient funds to maintain and repair roads across the country, the committee recommends an increase of the levy pursuant to Section 3 of the Road Maintenance Levy Fund Act from 18 shillings to 25 shillings per litre on all petroleum products.
Members must know that we are debating a bill as it is. The report is giving us proposals on what the committee thinks we need to do. But the bill as it is now is not amended. So when somebody talks about 3% on wheelbarrow, 3% on mkokoteni, he is debating in accordance with the way the bill is as this morning.
Who advises this government? Who are the real advisors? In terms of economics, in terms of finance management, leave alone politics. Politics we can deal with later. But who Advises this government? Because it seems to make mistake after mistake, mistake after mistake, mistake after mistake, Honorable Speaker. Following the outcry that happened after the 2023 finance bill was unveiled, I had imagined, I had thought that this government would be the wiser this time round.
Na kwingineko ni kwamba Rais William Ruto sasa anasema kuwa wanaotaka kuandamana kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 wana uhuru wa kufanya hivyo, ila maamuzi ya masuala muhimu ya kitaifa yatafanywa na taasisi za kiserikali. Rais Ruto amedokeza kuwa kila kitengo cha serikali kinatekeleza majukumu yake na ataheshimu taasisi hizo ili maamuzi bora yafanyike.
Baada ya wanaharakati na Wakenya kujitokeza kwa wingi kuandamana jijini Nairobi, maandamano ambayo yanaendelea katika maeneo mengine nchini wakipinga kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Rais William Ruto amejitokeza na kuzungumzia maandamano hayo.
Those who want to demonstrate, they can demonstrate. It is their right, no problem. But the decisions have to be made by institutions. We will make decisions as the executive. We will take it to the legislature. People of Kenya will speak to it through public participation. Others will go and subject it to court processes. That is how a democracy works.
Rais Ruto anasema kuwa wakati wa utawala wake atahakikisha anazipa nguvu zaidi taasisi za serikali ili kuzifanya kutoa maamuzi bora.
I will make sure that as a democratic country, all institutions work for the people of Kenya. It is the way we are going to take Kenya into the future. And there is no conflict. Every arm of government is doing their assignment, is carrying out their mandate. And I will make sure that as president, I respect institutions so that we can make the right decisions and centralize the place of the people of Kenya.
Kwa sasa mswada wa fedha unaendelea kujadiliwa katika bunge la kitaifa kabla ya uamuzi kuchukuliwa hapo kesho. Rais Ruto akisema kila taasisi ya serikali inafaa kutekeleza wajibu wake pasi na kuingiliwa na yeyote.
We make proposals as the executive. The legislature interrogates those proposals. They also, because it's a requirement of the Constitution, they take it for public participation. The people of Kenya inform, because the decision we make as government or as the executive are not final, because the people of Kenya ultimately must speak to every program, every tax that we raise, every policy that we put in place. The people of Kenya must speak to it so that it gives it legitimacy.
Rais Ruto amezungumza alipokutana na viongozi wa chama cha UDA na ANC katika Ikulu, ambapo vyama hivyo vinatarajiwa kuungana na kubuni chama kimoja chenye nguvu zaidi.
You are an important part of the KK family. You are not even a part. You are really KK family. And so the decision you're making today and the journey we are starting today is a journey that takes courage, msiuziwe uoga tena, and a journey that will put us in power beyond President William Ruto.
I am satisfied that with President William Ruto, you are in safe hands. The safe pair of hands that have been referred to by the party leader.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Na tukisalia na hayo ya mswada wa kifedha ni kwamba wakazi na wanaharakati kutoka kaunti ya Mombasa walijitokeza kwenye mitaa ya jiji hilo kuandamana na kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Mswada huo umeanza kujadiliwa leo katika bunge la kitaifa huku Wakenya wakiendelea kuupinga.
My name is Nesfori. I'm a doctor. I'm from Mombasa. Na leo tumekuja hapa kama vile mnaona tayari polisi wameanza kuja na shields, but we want to tell Kenyans Kwamba sisi tuliwapatia notice, we gave them a notice and we are peaceful protesters. We are young men na we do not deserve this, and we will continue picketing. We will picket against this. We will picket. Hey!
My name is Christine Habuya and I am a youth from Mombasa. I have joined the Gen Z protesters or the protesters against the finance bill. We stand together as human beings. We stand together as Kenyans to reject in totality this finance bill and do not amend. We want the finance bill to be rejected so that this, like something like a pad, it's being taxed on. Something like bread, it's being taxed on. Something like everything that is so necessary, it's being taxed on. How will we survive? Where will we go? You, the MPs, we want you to reject the finance bill in totality and do not amend.
Naam, tunaachia hayo ya mswada wa kifedha na kuzamia kwenye taarifa ifuatayo. Wakazi wa eneo la Mlima Kenya Mashariki na wanaharakati wa kisiasa wameomba serikali ya kitaifa kukomesha ufisadi na uharibifu wa fedha za umma ili kuhakikisha Wakenya wanapata dhamani kamili ya ushuru wao. Wanaharakati hao wanasema yeyote atakayepatikana akijihusisha katika ufisadi achukuliwe hatua kali za kisheria. Aidha, wameomba serikali pia kuwahusisha wananchi katika mchakato wa kutengeneza bajeti.
Huku serikali ikinuia kupitisha mswada wa fedha ili kupata fedha za kufadhili bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2024-2025. Wanaharakati wa kisiasa kutoka eneo la Mlima Kenya wanaitaka serikali kukomesha ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za umma ili Wakenya wapate dhamani ya ushuru wanaotozwa.
Whether it's a CS, whether it's a governor, akishikwa na pesa ameiba, then Mr. President, you have a duty to ensure huyo mtu there will be no sacred cow. Hao watu wanashikwa nama wanaondolewa kwenye serikali.
Mwanaharakati Kirangacha Mwaniki anasema sehemu kubwa ya bajeti ya kitaifa hupotea kupitia sakata ya mabilioni ya fedha, hali ambayo inawaacha Wakenya wakikabiliwa na ushuru wa juu bila huduma kutoka kwa viongozi wao.
There is a lot of wastage in government, Mr. President. We were shocked the other day to see one government official ananunulia watu mbuzi 500, 500 goats. Hata tujui mbuzi alikuwa ananunua moja how much. Really, how is that money accounted for? Ni pesa yake ya mfuko ama ni pesa ya serikali?
Mwaniki ameiomba serikali kuunga mkono taasisi husika ambazo ni muhimu katika vita dhidi ya ufisadi, ikiwemo tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC na idara ya mahakama kwa kupitisha sheria mwafaka na kufadhili taasisi hizo.
Our concern is one. Hii pesa ya taxes ukiokota, Mr. President, you must commit to us that none of your politicians is going to get away with it. You must do everything you can to ensure that none of us loses the taxes we have paid. We encourage you to work together with the EACC. Kama kuna legislation EACC inahitaji so that iweze kupigana na corruption, please, Mr. President, marshal your troops in parliament to ensure that they have legislations that support EACC.
Wakazi wa eneo la Embu kwa upande wao wameitaka serikali kuhakikisha kuwa Wakenya wanahusishwa katika mchakato wa utengenezaji bajeti.
Wananchi wahusishwe, watoe maoni. Lakini vitu vingine hata mwananchi anaweza rushiwa, unaambiwa maneno, hata mwananchi hajaelewa ni kitu gani kinaendelea. Mwananchi tu sasa ni kitu gani sasa ataweza kupitisha hapa kufinga. Sasa ni vitu gani wananchi kuna vitu vingine viongozi wetu wanafanya si mzuri. Dadi finance bill kulingana na vile iko, wananchi wakuje wafunzwe ni kitu gani kinaendelea.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni wakati wangu wa kuzamia, ila nahitaji kuwatambua wanaoendelea kutazama taarifa hizi. Huyu anasema ni Daniel Karwe Kamau from Nyeri, Othaya Sub County. Habari iko poa, asante. Mwingine anasema hii Undugu Matukio Kenya yaelekea mfumo wa chama kimoja kufuatia chama cha ANC kujiunga na UDA, na watazama nikiwa Karangatha South Kinangop, ni Paul M Mkuria. Asante. Mwingine anasema ni Zack Ngwiri kutoka Karangatha South Kinangop, mimi naunga wabunge wa upinzani mkono. Asante. Mwingine anasema jambo linalo nishangaza ni tuko na wabunge 349 katika bunge, lakini leo naona viti viko wazi. Anauliza, je, wabunge wameenda wapi?
Ni Elda Mugambwa kutoka Mfangano Island. Ujumbe wako umefika. Mpenzi mtazamaji, na zamia kwa muda usiokuwa mrefu nitaibuka na taarifa kemkem, ikiwa taarifa ya kilimo. Usiende mbali.
Mchanga ni dhahabu iliyofiche ikiwa utafanya kilimo bora. Wanyama ni utajiri ukiwafuga ipasavyo. Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu hapa nchini, baadhi ya watu wamejitosa kwenye kilimo ili kukabiliana na makali ya njaa na pia kujipatia riziki.
Napendelea kilimo ya French beans, ndio kilimo ya rahisi.
Katika makala ya Kilimo na Undugu, tunakupa siri ya kilimo bora chenye faida. Kwa mimea tukiangazia mbegu, hatua za upanzi, mahitaji ya mimea, changamoto, soko na faida iliyoko.
Bila maji huwezi lima cabbage.
Kwa ufugaji tunaangazia ndege, wadudu na wanyama tofauti, tukikuelezea mbinu tofauti za ufugaji, changamoto, utunzaji na faida iliyoko. Makala haya pia yanakupa fursa ya kufahamu mambo zaidi yanayohusiana na kilimo. Ungana nasi kila siku ya Jumatano kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na katika Undugu Matukio saa 2 usiku ili unufaike.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa uhusiano baina ya Kenya na Tanzania unaendelea kuimarika zaidi katika sekta zote na hasa katika sekta ya uwekezaji. Mkuu wa mawaziri ameweka wazi kuwa serikali kuu inatia juhudi kuhakikisha kuwa inabuni mazingira bora ya kufanyia biashara kwa raia wa mataifa hayo mawili. Mudavadi aidha ameelezea umuhimu wa kutumia shilingi ya Kenya kuwekeza nchini. Uhusiano wa Kenya na mataifa mbalimbali yakiwemo ya Afrika Mashariki huchangia pakubwa katika sekta ya uwekezaji. Uhusiano wa Kenya na nchi ya Tanzania unaendelea kuimarika zaidi katika sekta hii, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akiomba serikali ya Tanzania kuwekeza juhudi zaidi kuboresha uhusiano huu kwa manufaa zaidi ya wananchi wa mataifa haya mawili.
Tanzania remains a strategic, in fact, a key strategic partner for Kenya in many areas, and in particular trade, security, education, and agriculture, amongst others. It is incumbent upon us, therefore, to continue deepening and strengthening these areas of cooperation For the common good of our people and our countries.
Katika hafla ya uwekezaji iliyohudhuriwa na waziri wa mambo ya kigeni kutoka Tanzania Januari Makamba, Mudavadi akiweka wazi kuwa serikali ya Kenya iko tayari kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, kutengeneza mazingira bora ya kufanyia biashara zaidi.
I reiterate the commitment and support of the government and the People's Republic of Kenya in ensuring the growth of the relations between our two countries.
Sisi Tanzania tunajisikia fahari sana kuwa na urafiki na nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ni muhimu sana kwetu sisi Tanzania. Katika nchi ambazo tunazitegemea kwa uwekezaji, kwa biashara yetu sisi ni Kenya. Kenya ni soko kubwa la bidhaa za Tanzania na Tanzania ni soko kubwa la bidhaa za Kenya. Mtaji mkubwa wa Kenya unaenda Tanzania na Wakenya wanapata kipato chao kwa kuishi na kufanya biashara na Tanzania. Kwa utani wa ndugu utaendelea kuwepo kwa sababu wenyewe unachangamsha mahusiano, the banter between our two countries.
Kenya is open and available for investments.
Aidha, wanaowekeza nchini wameraiwa kutumia shilingi ya Kenya ndiposa kuipa nguvu zaidi dhidi ya sarafu zingine.
Recently, we experienced a serious shock, very serious shock in our exchange rate. We had never seen such a shock over a long period of time. And I can tell you it has been extremely difficult trying to reorganize the budgets of our foreign missions because of the devastating shock of the currency fluctuation. If you invest and the rents are paid in the respective currencies, when there's a shock, it is not too bad after all.
Wamezungumza haya wakati wa hafla ya kupeana jengo jipya lililowekezwa nchini na nchi ya Tanzania. Naam, ujenzi wa bwawa la Thwake unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa maji Zachariah Njeru, na ambaye amesema litakapokamilika bwawa hilo litawahudumia watu milioni 1 katika kaunti za Makueni, Kitui na Machakos. Waziri huyo amezungumza hayo alipozuru mradi huo ili kutathmini ujenzi wake ulipofikia.
Kwa mara nyingine tena, kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la Thwake katika kaunti ya Makueni umeahirishwa hadi mwishoni mwa mwaka huu, huku ujenzi wa ukuta wa urefu wa mita 80 ambao huzuia maji kwenye bwawa ukikamilika. Waziri wa Maji Zachariah Njeru akisema hadi kufikia sasa shilingi bilioni 36 zimetumika kwenye mradi huo.
Thwake Multipurpose Water Development Program is in four phases. So this is our first phase of the dam, and we are happy that we are almost completing this first phase. Thereafter, we will be having other three phases.
Waziri Njeru alizuru ujenzi wa mradi wa bwawa hili ili kushuhudia ujenzi wa ukuta ambao ndio utakaozuia maji kwenye bwawa hilo.
So far, we've spent close to 36 billion Kenyan shillings. To us as a government, this is a game changer in this region, and we know once all these projects are completed, then this region will be very different. We are going to sort out the problems on food security. We're going to sort out problems of water, both domestic and livestock, and also we'll have that component of power.
Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Maanzo akisema mradi huo kukamilika bila mto Athi kusafishwa ni changamoto kubwa, kwani itaweka maisha ya watumizi ya maji hayo hatarini.
But we have one big challenge. This water is still polluted. Although the president started the project to clean the river in Nairobi, that project seemed to have stalled. It only worked the day the president was there, and as soon as he left, everybody else left. So I think the president needs to go back, because it seems people can only work in his presence, so that we don't end up storing sewage in this very important dam. We want to store water, clean water here.
Maanzo aidha ameitaka serikali kuweka mikakati mwafaka ili kuhakikisha awamu ya pili na tatu ya ujenzi haitalemazwa kutokana na ukosefu wa fedha jinsi ilivyo katika awamu ya kwanza.
I want to say that this dam should have been completed many years ago. It has delayed now with about 4 years, everybody understands there was COVID. During COVID time, there was a slow pace, but that's not a sufficient reason to delay the dam. The main reason has been funding. A lot of time the funding has not come in good time. You need to fund the completion of the dam on what you'll call IPC 27. And these monies are found out from Parliament that the money has to be borrowed from African Development Bank.
Caroline Muema, Undugu TV.
Namna kutoka Afrika Kusini ni kwamba naibu wa Rais Rigathi Gachagua na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga walikuwa miongoni mwa mamia ya viongozi na ulimwengu waliokongamana mjini Pretoria, Afrika Kusini kushuhudiwa kuapishwa kwa rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa kwa muhula wake wa pili. Naibu rais alimwakilisha Rais Ruto katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na marais pamoja na marais wastaafu. Gachagua aliwasilisha ujumbe wa kumpongeza Ramaphosa kutoka kwa Rais William Ruto.
We are going to get everyone in the government of national unity to work to create jobs. I am going to make sure that that happens. All of us must be united in working together.
Na kwenye taarifa ya funga kazi na ambayo ni ya ukulima ni kwamba kutokana na hitaji kubwa la uzalishaji wa chakula humu nchini, baadhi ya wananchi wamejitosa katika sekta ya kilimo ili kusuluhisha hali hii. Benson Muindi kutoka kaunti ya Makueni ni mkulima wa ng'ombe wa maziwa ambaye yeye hupata takriban lita 26 kutoka kwa kila ng'ombe anayemfuga. Katika makala ya kilimo na Undugu, mkulima huyu anatuelezea alivyojitosa katika kilimo hiki na jinsi anavyokabiliana na baadhi ya changamoto anazopatana nazo.
Katika shamba hili ambapo tunampata mkulima Benson Muindi katika shughuli zake za kilimo. Benson kutoka eneo la Changoma, kaunti ya Makueni, ni mkulima wa ng'ombe wa maziwa ambaye anafuga ng'ombe aina ya Ayrshire na Friesian. Anatuelezea tofauti iliyoko kati ya ng'ombe hawa.
Ng'ombe ambazo ninalisha saa hii niko na Ayrshire na niko na nini na Holstein cows. Ya hizo mbili tu, Holstein na Ayrshire. Uzuri wa Ayrshire, maziwa yake iko mzuri zaidi, content ya fat iko juu, ni mzito. Glass moja unaweza pika chai mzuri sana, yani content yake ni mzuri. Sasa hizi ingine ambazo ni Friesian, hizi Holstein. Sasa Holstein ni Friesian, zinatoa maziwa mingi, lakini fat content iko chini kidogo.
Mkulima huyu akisema yeye hupata lita 26 kutoka kwa kila ng'ombe kila siku, ile inaweza kupungua wakati ng'ombe amekaribia kujifungua. Benson Muindi anasema yeye huuza kila lita kwa shilingi 40.
2018 hivi nilikuwa natoa lita 104 ng'ombe nne, 104 liters per day. Lakini saa hii ng'ombe nyingi zangu zinatarajia kupata nini, they are about to calve. So when they are about to calve, the production goes down. Saa hii per day I'm producing 72. Yeah. Inaleta pesa zaidi kwa sababu ukichukua hiyo huku tunauza maziwa na 40 shillings. So 100 liters per day times 40, that is sio ni 16 100 times 40, 4000. That is 4000 per day. So 4000 times that, yeah, that is that within that days, that's around 120,000.
Katika kilimo hiki wakulima hupitia baadhi ya changamoto ikiwemo ukosefu wa soko la maziwa na ukosefu wa chakula cha ng'ombe wakati wa kiangazi. Hapa mkulima hulazimika kununua chakula cha ng'ombe ambapo mara mingi bei yake huwa ghali.
Kusaliwa na mpaka ndio ianze kuitisha ng'ombe Yani heat, to go for it. Naweza kusema ni kutoka miezi 10 mpaka mwaka 1 na miezi 6. Ng'ombe hapa anaweza taka ile AI, anaweza taka AI. Kwa sababu huku hatutumii bulls, tunatumia AI, tunaita daktari, anaweka nini? Anaweka, ana fertilize hiyo ng'ombe. Ile changamoto tuko nayo ni kiangazi saa zingine. Kama last year, bale moja ya nini, ya nyasi ilienda mpaka 350 to 400. Kwa hivyo ikawa hiyo ni shida. Shida ya ng'ombe ni kiangazi peke yake. Ile shida ingine ni market. Kama saa hii maziwa imeenda chini kidogo kwa sababu production iko very high na demand ni low. Kwa hivyo sasa unashindwa hii utapeleka wapi?
Kando na kupata maziwa, katika kilimo hiki mkulima hupata manufaa ya mbolea kutoka kwa ng'ombe hawa, ambapo huenda akaiuza au akaitumia katika upanzi wa mimea yake.
Pia ng'ombe ni mzuri na kupatia mbolea, tutaenda round muone, ndio mimea iwe mzuri. Inakupatia hizo ndama unauza pia. Na enyewe pia hata hiyo ng'ombe enyewe ni pesa.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, kabla ya kufungasha virago, niruhusu niweze kusoma jumbe mbili tatu. Huyu anasema, "Heko Undugu TV, tunafurahia vipindi vyenu. Ni Jamii Roja Ngetich kutoka Narosura." Asante. Huyu anasema, "Hii Undugu TV, hakuna maana ya kulipa ushuru wa kuingia kwenye mifuko ya wachache. Naunga upinzani mkono. Patrick Nyaga kutoka Embu." Asante. Mwingine anasema, "Mimi naunga mkono mswada wa kifedha wa mwaka 2024, maana una mazuri zaidi hapo mbele ambao watu wengi hawaoni kwa sasa. Tulieni jameni, ili Rais Ruto apange serikali na mtavuna kesho." Asante. Wa mwisho anasema, "Kuungana kwa vyama ni kwa manufaa ya viongozi tu, wala sio kwa mwananchi." Ni Saratis Makoha kutoka Ludodo Moi's Bridge. Asante sana Saratis Makoha. Kufikia hapo sina la ziada na tamatisha taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumatano. Nimekuwa wako Fredrick Wambua, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi. Tuweze kupatana tena siku ya Jumamosi akitujalia Maulana, ila kwa sasa na kuaga ni kutakia usiku mwema. Kwa heri.